La mchezaji Ibrahim Bacca Abdullah limewafanya wananchi Young Africans waweze kuondoka au kuchomoza na ushindi katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya kenGold FC dakika 90 hadi zinatamatika. Bao la kwake ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza limewafanya Young Africans waondoke na ushindi kunako mchezo huo, lakini pia waondoke na alama tatu muhimu kunako huo mchezo na kuendelea kuwadidimiza kenGold FC ambao kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wamecheza michezo mitano na michezo yote wameweza kupoteza. Kwa upande wa Young Africans, huu ni mchezo wa pili kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wakicheza mchezo wa kwanza dhidi ya Kagera Sugar na walifanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 2-0 kunako huo mchezo. Hivyo mchezo wa leo ni mchezo wa pili, hivyo Yanga wamecheza michezo miwili na kufanikiwa kushinda michezo yote miwili na kupata alama tatu, alama sita muhimu katika michezo yote hiyo miwili kwa ujumla, lakini zaidi wamekusanya magoli 3 kunako msimamo wao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hivyo Ali Shabani Kamwe aliweka wazi kitu ambacho sasa hivi wanakifanya Yanga ni kuhakikisha kwamba wanashinda mechi zao zote zilizoko mbele ili kulitetea kombe lao la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kuhakikisha kwamba mambo yanaenda kuwa mazuri kwa upande wao, na mambo ndivyo ambavyo yameweza kujitokeza, wameweza kuondoka na ushindi kunako huo mchezo. Kocha Miguel Gamondi alizungumza kabla ya huo mchezo na akaweka wazi kitu ambacho kinaendelea, na alisema kwa upande wake kabisa kwamba wanachoenda kukifuata jijini Mbeya ni ushindi tu, lakini kama mashabiki wanafahamu ya kwamba wanahitaji ushindi wa magoli mengi, lakini kwa upande wao bado hawajafanya hivyo. Hivyo wanachokihitaji ni ushindi wa magoli mengi ya kutosha. Lakini kwa Yanga wanahitaji matokeo. Kama ushindi wa magoli mengi utakuja, basi itakuwa ni ziada kwa upande wao. Asante kwa kuchagua Mtanange TV. Kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.